Hapa ndio kuna maajabu.
Guy, guy, guy. Hizi ni gani tena?
Sasa hii ni kitu ambayo mtu alikuwa amefunga mtu na kulikuwa na hewa hapa ndani.
Daktari anazama kabisa kule ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. So tumsubiri sisi, hatuna letu, ni the only thing we'll do ni kumsubiri atupatie majibu vile mambo yanavyoenda. Naona anazidi kuzama ndani kwa ndani pale. Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, niko hapa sehemu ambayo inaitwa Kilifi. Yes, Baobab. Hapa ndio sehemu ambayo daktari ameniambia tukutane na ndio sehemu ambayo ameweka makazi sana kwa muda, na ni vizuri sana tueleze hapa ndo nyumbani ama ni kitu gani ambacho huwa anakuja anafanya hivi huku kila siku kila kuchao. So ni vizuri atuambie ni kitu gani angalau tuweze kuelewa. Daktari, mambo vipi?
Salama sana.
Hali yako?
Salama yangu salama. Labda nyinyi.
Tuko salama daktari, na umeniambia leo nikuje. Mimi sijakuja mwenyewe, leo umeniambia Lamonike kuja uone vituko ambavyo anafanya huku na kule. Hebu niambie sasa daktari.
Ndio, unajua si kila mtu ambaye yuko hapa awanga anaangalia kazi ambayo mimi nafanya. Hapa nakujanga kufanya mambo yangu ya kisiri, na hata wewe mwenyewe uko very lucky kufika sehemu hii. You are so lucky kufika sehemu hii. Na leo ni ile siku nataka kufungua kila kitu ambacho kazi zote ambazo nilipatiwa nifanye. Kuna watu ambao kazi yao imekawia kwa muda. Isipokuwa kuna sehemu nilikuwa nimeenda, lakini leo ndio siku ya kufungua kila kitu. Najua kuna watu wengi wameshinda wakinipigia simu, daktari, kazi yangu imekawia haijakamilika. Mtu yote ambaye ananitazama leo na alikuwa amenipa kazi, nafikiri kwamba leo ni ile siku ya kuweza kukamilisha kila kitu. Kuna vitu nahitaji kutoa baharini, sababu nilikuja kugundua kwamba watu wengi ambao wanarogwa ama wananyang'anya vitu zao mingi hufungiwa baharini. Na leo ni ile siku nimekuja kufanya makamuzi yangu hapa na pale, na nikishakamilisha hii kazi chini ya masaa 24, kila mtu ambaye amenipa kazi, kazi yake itakuwa imefunguka. Kwa hivyo bila kupoteza muda, naomba niingie baharini nifanye mambo ya kwangu.
Okay daktari, sasa unaweza mulika pale beach uone anasema yeye anataka kuingia pale baharini afanye makamzi yake pale hapa na pale. So ndo at least tuone vile atafanya makamzi yake huku na kule. So ni vizuri zaidi tuone kile kitu ambacho anafanya. Kusema kweli, daktari ni mtu ambaye si wa kucheza daktari ni mtu ambaye wa kupigiwa mfano. Daktari ndio huyu hapa sasa, unaweza mulika akienda hivi anaenda kufanya makamzi yake pale. So ni sisi ni tusubiri because yeye amesema kazi ambayo anakuja kufanya si ya kitoto, ni kazi ambayo ni ya kiutu uzima kabisa. Na hapa mnapoona ni mandhari mazuri sana, mandhari mazuri kabisa, mandhari mazuri ambayo yanapendeza kwa kweli. Hata ukiangalia hapa ni sehemu nzuri, kuna hata wanyama pale wanaruka juu kwa juu. Hey, wanafurahisha kweli. So daktari, itakuwaje tukusubiri hapa?
Kitu ambacho mtafanya, mtanisubiri hizi maeneo, sababu siwezi nikaingia na nyinyi baharini. Wacha nikamilishe kazi yangu alafu nikuje.
Okay, sawa. Sasa daktari amesema anaingia pale mwenyewe. So the only thing tunafanya ni kumpa macho sasa. Ni kumpa macho tuone vile anafanya makamzi yake hapa na pale. Yes, tuone vile mambo itakuwa. Tuone vile mambo itakuwa fresh barida. Yes. Daktari sasa anaanda, ndio huyo anaingia kwenye maji kabisa. Tuone vile na huku maji yanaruka kabisa. Maji yanaruka kabisa. Yes. Hey, daktari ako serious kweli. Ai. Kwani daktari si muoga? So yeye amesema kwa wale ambao maybe walimpa kazi, ameamua kuja sasa kufungua vitu vyao, sababu hapa ndo watu wengi sana wanakuja kufungiwa. Hivyo ndo amesema, mimi sijui, lakini yeye mwenyewe ndo amesema baharini ndo watu wengi wanafungiwa na majini sijui nini, vitu kama hivyo kwa kweli. So I'm really waiting to see what will happen because najua pia mimi ni naangalia tu because najua pia ni vizuri tuangalie kile kitu ambacho anafanya.
Yes, tuone. Na huku maji ni mengi, nikikanyaga tu hapa yananifikia chap chap. Wa, na mimi mshenzi wa mwisho wa bara nimevaa hadi socks jamani. Maji ndio hayo. Wow, sasa daktari naona anaenda chini kwa chini. Daktari anazama. Daktari anazama. Daktari anazama ndani kwa ndani jamani. Daktari anazama ndani kwa ndani. Daktari anazama kabisa kule ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. So tumsubiri sisi, hatuna letu, ni the only thing we'll do ni kumsubiri atupatie majibu vile mambo yanavyoenda. Naona anazidi kuzama ndani kwa ndani pale. Ni kama haonekani vizuri, yuko mbali sana. Daktari yuko mbali sana. Wa, ni mbali sana, si ndio Flexi?
Kama hii ni zoomless na ako huko.
Ay, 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 ay. So ameamua kuenda mbali hivyo. Jamani daktari. Ni kama amekunywa maji ajabu. Ameng'otela. Nani anajua kung'otela? Anyway, ni kama anarudi. Na kuna vita ameshika.
Mtu ameshika huko.
Wa? Rada ni witch. Ni mbali sana bro.
Zoom sasa.
Kimzuma bado yuko mbali. Mzuma ndio at least. We. Yani ameamua yani daktari anahatarisha maisha yake. Anahatarisha maisha yake kwa ajili ya watu wengine. Eish. That's abnormal. But anyways, yeye alisema kazi yake ni kusaidia. So anatia bidii sana kuhakikisha amesaidia. Daktari naye na maswaga. Daktari anatia bidii kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Fresh barida. Anyway, tumsubiri maana naona anafanya makamzi yake hapa na pale. Sisi wenyewe kazi yetu ni kusubiri tu atupatie majibu na matokeo vile mambo yanavyoenda. Na huu uzee wake wote bado anaingia kule kwa maji. Basi daktari ana baya. Daktari ana baya. Daktari, naona umekuja na vitu zingine umeshika mkononi.
Wakati nimewaeleza kwamba nahitaji kuingia baharini, kuna vitu ambavyo naenda kwenda kutoa pale, na leo nataka kuweka kila kitu wazi kuhakikisha kwamba nafungua kila kitu ambacho nilikuwa nimeambiwa niweze kukamilisha.
Na leo umeona uamue uonekane kabisa daktari. Kisura kabisa, ama huna wasiwasi, ama maji imekuwa mengi sana.
Ina tatizo. Kwa hivyo kwa ufupi tu naweza nikasema kwamba sijui kama mtaonyesha hizi vitu ama mtaachana nazo. Hizi ni vitu ambazo zilikuwa zimefungwa na zikatupwa baharini.
Wa. Kama tunasonga kidogo mlike hizi hapa. Hizo umekuja nazo kutoka kule ndani.
Hizi zimetoka baharini na hii ni wale watu ambao walikuwa wamefungwa pamoja na mashamba. Alafu hapa ndio kuna maajabu.
Guy. Hizi ni gani tena?
Sasa hii ni kitu ambayo mtu alikuwa amefunga mtu na kulikuwa na hewa hapa ndani.
Yeah?
Hapa ndani kulikuwa na hewa. Kwa hivyo wakati hewa iliisha hapa ndani, yule mtu ambaye alikuwa amefungwa kila kitu chake kitakuwa kimeisha. Lakini hata isikupe wasiwasi. Leo ndio nilikuwa nimekuambia ni siku ya kukamilisha kila kitu. Na hapa ndani sitakuonyesha nini iko hapa. Hii sasa nitafanya mimi mwenyewe nikuwa katika chemba yangu, sababu najua sasa nikifungua hapa mtashtuka, na sitaki Hapo hiyo ni kazi yangu, naomba mniachie. Na leo ndio siku ya kukamilisha kila kitu. Kama kuna yoyote ambaye alikuwa amenipa kazi na akasubiri mambo yake, leo nakamilisha kila kitu. Na nikifika nyumbani naenda kupigia kila mmoja simu, na naamini kwamba hata kabla niwapigie simu wenyewe watakuwa wamenipigia simu waniambie, daktari, kazi imekamilika. Nafikiri yangu ni hayo tu kwa leo. Sina mengi, lakini nahakikisha kwamba kazi yangu nakamilisha leo kila kitu.
Wah, daktari leo amesema na mengi, ni kama kazi yako nayo ni mingi sana. Daktari, asante sana. Na nimefurahi sana daktari.
Shukrani sana. Wacha mimi nirudi katika chemba yangu pale niweze kukamilisha kazi yangu.
Asante. Wah, daktari amesema kila kitu kiko sawa na amesema kumbe watu wengi wanafungiwa huku kwenye bahari, vitu vina happen kwenye bahari. Kweli nimeamini because amekuja na vitu zingine ambazo kwa kweli ni za ajabu sana. Daktari, so kuna kiswali moja sijakuuliza. Unataka kuenda kuzichoma hizi?
Hizi hata sikuchoma.
Eh.
Siwezi kukwambia nitakufanyia nini. Hiyo ni kazi yangu. Sababu kuna vitu hufai kufahamu sana zaidi ya pale. Kazi ambayo imebaki, hii ni kazi yangu. Kitu ya maana nimepata vitu ambavyo nilikuwa navihitaji, na leo ndio siku ya kukamilisha kazi, hata sikuwa na wasiwasi.
Wow. Wow. Mazee, nimefurahi sana because daktari ametoa ule wasiwasi kuwa kwa yule mtu ambaye hajamfanyia kazi atamfanyia, na bado kama unahitaji kazi anasema atakufanyia. We baddest in town. Bye bye till next time. Na leo by the way, nyuma ya kamera ni Mtumbadi Flexis. Fika kwenye channel yake pia subscribe, angola panda juu zaidi. Bye bye till next time.